Jeshi la Polisi mkoani Morogoro limethibitisha kutokea kwa ajali ya basi kampuni ya New Force yenye namba za usajili T 618 DMG linalofanya safari zake kutoka mkoani Mbeya kuelekea jijini Dar es Salaam, ajali ambayo imetokea katika eneo la Msimba, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, barabara kuu ya Morogoro Iringa, na kusababisha kujeruhiwa kwa mtu mmoja. Akizungumza kwa njia ya simu, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Morogoro ACP Alex Mkama amesema katika ajali hiyo mtu mmoja amevunjika mkono na anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya St. Kizito, na kwa sasa wanamshikilia dereva basi hilo wa New Force aliyefahamika kwa jina la George Obedi mwenye umri wa miaka 48 kwa ajili ya upelelezi, na taratibu zitakapokamilika atafikishwa mahakamani.
Nasema ni ajali ya gari basi limepinduka cha majeruhi.
Ndio.
Ni ajali ambayo imetokea leo tarehe saa 9:20 kwenye eneo la Msufini, kijiji cha Msimba, kata ya Mikumi, wilaya ya kipolisi Ruhembe, Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo basi lenye namba T 618 DM aina ya Zongton hii na New Force ilikuwa inaendeshwa na dereva anaitwa George Obedi Mwanga, yeye ana miaka 48. Kwa hiyo alikuwa akitokea maeneo ya Mbeya huko kuja kuelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo alipofika kwenye hilo eneo la Msimba, hapo gari yake iliacha njia ikawa imepinduka pembeni mwa barabara na kusababisha majeraha. Ambaye ametenguka mkono amepumzishwa hospitalini pale. Lakini majeruhi wengine au abiria wengine wale walipata michubuko na mshtuko kidogo, kwa hiyo wenyewe wamepata huduma ya kwanza, wameruhusiwa kuendelea. Dereva wa gari tunamshikilia na majeruhi anaitwa Elinipenda Kisimbo, yeye ana miaka 26.
Ndio.
Chanzo cha ajali ni huyu dereva alikuwa anajaribu kutaka kulipita gari lingine, lori. Alikuwa ametanguliwa na gari lingine nao likawa lina overtake. Sasa yeye akawa ameishiwa na nafasi kuweka likawa limening'inia huko pembeni, na kule pembeni kuna korongo. Kwa hiyo likawa limepinduka na au huyu mtu mmoja akawa amepata majeraha na wengine nao wakawa wamepata mshtuko wakimbizwa kwa hospitalini Asante Kizito. Kwa hiyo dereva tulimshikilia kwa kutokana na kusababisha hiyo ajali.
Basi ni la kampuni gani afande?
Nimesema ni kampuni ya New Force.